Jamani, hamna hata mtoko. Kazi yangu makeup mimi. Kili lipstick kikae vizuri. La shida ya lipstick bwana. Mabidi ukitafuna kitu utafune kwa pose. Odi, odi umndani.
Odi humu ndani.
Jamani odi. Karibu. Asante. Vipi? Unaendeleaje kwanza? Naendelea fresh, sijui wewe. Unaimanage vizuri sukari yako? Sukari yangu iko poa kabisa, naenda nayo, najitahidi. Ila hebu nikumbushe shoga yangu, kuna kitu nimesahau. Yule mshauri siku alisemaje kuhusiana na chakula? Kitu gani ambacho inabidi nile kwa wingi? Yule mshauri alisema hivi: hakikisha kwenye sahani yako ya kila mlo wako, chakula cha asubuhi, mchana na jioni, kuna mboga nyingi za majani au kachumbari, alafu kiasi cha wanga ni kidogo sana. Lakini nakukumbusha, alisema haijalishi ni uliokobolewa ama haujakobolewa, cha muhimu ni kiasi. Sijui unakumbuka hiyo. Lakini pia alisema sisi yote, uwe na sukari usio na kisukari, yaani hata mimi shoga yangu, hata mimi inabidi nile wanga ambao haujakobolewa. Na protein, ndio protein alisema nyama za aina zote, samaki, dagaa, maharage, maziwa, mtindi, vingine ukasome. Sasa mi nikitoka hapa nataka niende nyumbani nikajiandae, kuna sehemu nataka niende. Sasa sijui naenda kula vipi huko. Unaenda kutoka? Unakula kilichopo, ila hiyo ndo kanuni, mboga nyingi au kachumbari, lakini huko mnapoenda nyinyi mnaita salad. Iwe nyingi, wanga kidogo, protein kidogo. Au kama vipi twende wote shoga yangu, ngoja niongeze lipstick twende wote. Ili vikikushinda mimi nitakusaidia. Ah, semaje shoga yangu eh? Twende shoga yangu, twende. Hii inatosha au niongeze kidogo? Makeup iko vizuri. Makeup imekaa penyewe. Lipstick mwa yenyewe. Usijali shoga yangu. Twende. Chakula ambacho utakuwa na mashaka nacho mimi nitaonja afu nitakwambia kiko vizuri.